Ubalozi wa Australia nchini Kenya umetoa msaada wa ujenzi wa darasa maalum la watoto walemavu katika shule ya msingi ya Kangemi. Ubalozi huo umefanya hivyo ili kuwasaidia baadhi ya wanafunzi wa shule hiyo ambao wanaishi na ulemavu. Shule hiyo ina jumla ya wanafunzi 13 wanaoishi na aina tofauti tofauti za ulemavu. Mbunge wa Westlands Tim Wanyonyi alitoa wito kwa serikali kujenga madarasa ya aina hiyo kwa wanafunzi walemavu ili angalau wasihangaike sana pindi wanapokuwa shuleni.
Ninyi ndio mlikawia secondary. Wanawekanga hapa ndani. Haya, patia maji. Hakutatoa hiyo karatasi, ndio?
Is very open to doing this with other schools, and we're happy to receive proposals that we'll consider very carefully. What we've done here today hasn't involved a huge amount of money, but we hope that it will make a huge difference to the kids.
And this is a special requirement that we are encouraging all schools to have this unit so that children with special needs can access education from all parts of the country, and also the government to invest some money even in training of teachers and equipping this special unit so that children can have education.